Mgombea wa urais kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA Edward Lowassa amerejesha fomu za kuwania urais kupitia chama hicho katika ofisi kuu ya chama hicho baada ya kukamilisha mchakato wa kutafuta na kupata wadhamini takriban milioni 1,600,000. Bwana Lowassa ametangaza kuwa endapo chama chake kipya kitampitisha kugombea, anakusudia kupambana uso kwa uso na CCM ambayo itawakilishwa na Dr. John Magufuli katika uchaguzi wa rais. Waziri mkuu huyo wa zamani alihamia CHADEMA kutoka CCM hivi karibuni. Taarifa ya Jamal Hashim inafafanua zaidi.
Katika eneo la Kinondoni jijini Dar es Salaam, makao makuu ya CHADEMA, ambako wafuasi wa Bwana Lowassa na chama chake wamejitokeza kushuhudia urejeshwaji wa fomu. Baada ya kuwasili, Bwana Lowassa akakabidhi fomu hizo kwa makamu mwenyekiti wa chama hicho Profesa Abdallah Safari, ambapo anasubiri mkutano wa baraza kuu utakaofanyika tarehe 4 mwezi wa 8 ili kupitisha jina lake kuwania nafasi ya urais. Kikawaida tuna katika hafla kama hizi tungeshuhudia kuwepo kwa katibu mkuu kushuhudia matukio haya, lakini kwa takribani matukio matatu yametokea, hatukushuhudia kuwepo kwa katibu mkuu wa chama hichi. Kulikoni?
Kamuulizeni mwenyewe bwana, mimi siwezi kumjibia. Sisi nataka niwaambie kitu kimoja tu kwamba uamuzi wa kumweka Bwana Lowassa, Mheshimiwa Lowassa kama mgombea wetu ulifanyika kwa uangalizi mkubwa kwa zaidi ya wiki mbili. Tumekuwa tukikaa usiku na mchana kuzungumza jambo hili, na yeye alishiriki, na kwenye kamati kuu pia alishiriki. Alikuwa ameweka conditions zake zote zimetekelezwa. Sasa mimi sielewi kwa nini hataki haonekani.
Kutokuwepo kwa baadhi ya viongozi wakuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo hakukwamisha shughuli hiyo, ingawa wengine wamehoji.
Picha si nzuri kwa kweli, lakini inawezekana kuna suala upande wake ambalo kwa kweli hatujaelewa. Lakini kesho ni kamati kuu, nina hakika kabisa kwamba Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa ambaye ni mwenzake katika uongozi atatupa taarifa juu ya katibu mkuu. Lakini taswira kama unavyosema, sina sababu ya kujidai kwamba taswira ni nzuri. Hapana, si nzuri kwa yeye kutoonekana.
Lowassa aliyekuwa Chama cha Mapinduzi kwa takribani miaka 38 na kutumikia nyadhifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na uwaziri mkuu, amehamia upinzani kwa maelezo ya kutoridhishwa na jinsi mchakato wa kumpata mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi ulivyoendeshwa. Kwa kauli za baadhi ya viongozi waandamizi wa CHADEMA, ana nafasi kubwa ya kupita bila kupingwa, hivyo itampa fursa ya kuchuana uso kwa uso na John Magufuli atakayewakilisha CCM kwenye kampeni zinazotarajiwa kuanza tarehe 22 mwezi huu. Jamal Hashim, AZAM TV, Dar es Salaam.